Gangsta.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtu wangu karibu na Yesu asifiwe kwa Kristo. Jambo sana kwa sasa leo unakwenda kanisani. Unaposikia sauti unakuwa unamsikia ni Kube Drama kutoka ndani ya jumba la dhahabu JC Productions. Alright, karibu katika show yangu kale ambayo inajulikana katika jina la JC News. Ukitaka kuhamishwa nyumbani, muulize mamako alichompendea babako. CEO, utapata habari yako. Siku ya leo niko na QUEEN JUX. Inakuwaje demu?
Fresh.
Upo kabisa? Uko good?
Yes.
Kidogo tuambie QUEEN JUX mambo matatu ambayo ni lazima afanye asubuhi akiamka.
Naswaki kwanza, naoga, nashika simu.
QUEEN JUX, hivi kuna mtu kashakwambia kama kuvaa mawani kuwa ndo stimu yako?
Yeah.
Tunaposikia QUEEN JUX tunakuwa tunasikia kitu gani?
Mwigizaji bora.
Okay.
Yeah.
Wanawake wazuri wana maringo. Hiyo ni kweli inasemekana hivyo?
Yeah, ndo kawaida.
Kitu gani ambacho unajivunia wewe?
Kwa kuwa Mwenyezi Mungu ameniumba niko mwanamke. Afu niko mzuri.
Okay.
Yeah. Ni vingi tu.
Okay. Asili ya mwanamke ni kitu gani?
Tabia nzuri. Yeah.
Nipe dalili tatu za mwanamke mzuri. Kuna bro anataka kuja kutongoze, akamilishe vigezo gani aliyakuwa kujiongelea?
Awe mzuri. Awe na hela. Yeah.
Hivi unaweza kuniambia kwa sababu gani wanawake wengi wanapenda pesa sana?
Hatupendi pesa maana wanazitafutia sisi, ndio maana tunazipenda.
I like that.
Yeah.
Asante na shukrani kwa umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu na kipengele cha pili cha kujua tabia za mwigizaji ziko vipi. Alright? Big up sana katika movie yako mpya ambayo umeigiza inaitwa Safia.
Asante.
Mara ya kwanza kujiona katika television ya taifa R10B, umejisikia vipi?
So nimejisikia fresh juu ni support. Yeah. Tena nawashukuru sana.
Kitu gani ambacho kimekupatia stimu mpaka uweze kuwa mwigizaji?
Naweza kusema ni talent nimezaliwa nayo.
Okay.
Yeah.
Hivi unapoanza uigizaji mama yako alivichukulia vipi? Hakujua kama huenda kwa sababu mara nyingi wanasema kama waigizaji wengi ni watu wabaya, aidha ni watoto wabaya.
So inatokana na tabia ya mtu, cha kwanza hicho, na malezi uliopewa. Yeah.
Naona na begi tena, begi ile ni gharama sana.
Yeah, kawaida yangu napenda nivae nipendeze, afu nivae kitu kidogo lakini cha pesa.
Sawa, kutoa pesa, simu na kitambulisho. Kitu gani kingine ambacho nitakutana kwenye begi yako nikifungua?
Makeup.
Okay.
Yeah.
Hivi ni kwa sababu gani mara nyingi wanawake wanatembea na makeup zao?
Tunatembea nazo maana naweza kusema mwanamke ni nini? Uzuri.
Okay.
Yeah.
Nahitaji nipige picha na wewe. Niambie caption ambayo nitaipatia.
No caption.
Hivi ni kitu gani ambacho hatukijui kutoka kwa QUEEN JUX?
Kitu gani? Ha. Hamna.
Niambie neno la Kiingereza wakati unalijua kwa sasa, ila kabla haujalijua limekupatia muda kabisa kusema ulihifadhi.
Hamna neno lolote. Yeah.
QUEEN JUX anapenda kula nini asubuhi?
Napenda kula pizza.
Okay.
Yeah.
Niambie msanii mmoja ambayo unatamani siku moja mkae naye chini mchangie naye juice.
JUX African Boy.
Ndio unapenda?
Yeah.
Uko tayari msanii mmoja ajitokeze na kupiga mimba ili uweze kuzaa naye?
No, sina ndoto ya kuzaa na msanii mwenzangu. Yeah.
Hivi ni kitu gani ambacho unakipenda kwenye mwili wako?
Yote.
Tabia gani ambazo huzitaki boyfriend wako azilete mbele yako?
Usaliti.
Nahitaji nikutoe out. Niambie mambo matatu ambayo lazima niyakamilishe niweke sawa.
Kwanza, yeah, nadhani umenielewa.
Pili. Okay.
Alafu pili, uwe umependeza.
Okay.
Yeah, napenda mwanaume wangu apendeze sana. Ni vingi tu.
Tabia gani ambazo hauzitaki mashoga zako akija kuangalia nyumbani kwako?
Kwanza mimi sinaga mashoga. Yeah, tunakutania huko school au tukutana barabara, mambo vipi, poa, pita na mimi nipite. Ndio hivyo.
Ndugu mtazamaji, tuingia katika vipengele vya mwisho vya maswali matatu yenye maana sana na kuzungumza kama kuna baadhi ya mambo matatu manne ambayo mnaweza kuwa hamyafahamu kutoka kwa QUEEN JUX. Hivi QUEEN JUX, kwa sababu gani unavaa mavazi Ambayo yako kinyume na ustaa wako?
So Queen Jux ni star kweli. Alafu Queen Jux ni mtu sipendi ustaa uniongoze. Napenda mimi ndo niuongoze. Na ndio maana napenda kujiheshimu, sipendi kuvaa yani kujiachia, sijui nivae mamini kitofu nje. Yani ustaa wangu napenda niuongoze mimi.
I like that. Hivi ni scene gani ambayo hauwezi ukakubali kabisa ukiwa location na shoot movie?
Hiyo ni kazi yangu. Yeah, kazi yangu ilifo ni nitendee haki. Yeah.
Tabia gani ambayo uzipati kwa director wako akizileta kwa Queen Jux?
Sipendi mtu akunifokea.
Okay.
Yeah.
Hivi unahisi kama kazi yako ya movie unaipatia 100% kabisa kwa kuichukulia poa?
Yeah.
Neno gani ambao unaweza kuambia wafans wako ambao wanakutazama siku ya leo?
So naweza kuambia kama kuna kitu kiko nyuma.
Okay.
Yeah.
Kitu gani sasa?
Sio mpaka ukijue.
Asante na shukrani kwa umesha subscribe kwa YouTube channel yetu inaandikwa ni JC Production, behind camera ni Pierre Rose Shooter. Alright? Asante sana JC Production, asante sana Najmar, asante sana Big Daddy Studio, asante sana Ahmed Dos Production, asante sana Abu System, asante sana Saji Omar, asante sana watu wazima, asante sana Favor on the beat. Big up sana.